Siku ya leo. Kikubwa sisi kama wachezaji tunaitamani mechi na imefika ni wasaa sasa kuelekea kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana. Sisi kama wachezaji morali yetu ni kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuingia sehemu ya historia kubwa katika nchi yetu. Kwa ujumla hali ya kambini iko sawa ukizingatia kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mchezo na tuko vizuri na tumehakikisha kwamba maandalizi yetu yanaenda vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuipambania nchi yetu, lakini pia kupambania nembo ya Young Africa.
Unajipa asilimia ngapi ya kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Kwa ujumla tunaingia pia kwa tahadhari kwa sababu ukizingatia mchezo wa fainali iko miwili ya nyumbani na ugenini. Tunaamini ni kazi ya walimu wetu kuhakikisha kwamba wanatupa maelekezo na sisi wachezaji kuyashika ili kuhakikisha tunaenda kupambana katika mechi zote mbili kuhakikisha kwamba tunachukua kombe hili.
Ungewazungumzia wapinzani wenu kidogo ambao mnakwenda kukutana nao.
Tunafahamu mchezo hautakuwa rahisi ukizingatia wao pia ni wana timu mzuri, wamepambana tangia mwanzo mpaka kufika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni mchezo wa fainali ambao utakuwa ni mgumu katika mashindano haya.
Kuna presha yote ambayo ipo kwenye timu kuelekea mechi kubwa na ngumu kama hii?
Kwetu hakuna pressure kubwa sana, lakini ipo pressure ya kupata matokeo kuhakikisha kwamba kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mchezo. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Mbali na pressure ambayo pengine ipo kwa timu kwa ujumla, wewe mwenyewe kipi ambacho kinakupa hofu kuelekea mchezo huu?
Hakuna kinachonipa hofu kwa sababu tunaamini tumejiandaa vizuri mpaka kufika hapa, tumepambana na tunaamini tuna safari fupi tu ya kuelekea kwenye kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tupo vizuri na tuko vizuri, tunasikiza maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuchukua ile kombe.
USM Alger ni wapinzani wa namna gani kwenu?
Ni wapinzani wagumu ukizingatia katika safari yao tangia wameanza ni wameonyesha wamepambana tangia mwanzo wa hatua zao za awali mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo tunaamini ni mchezo ambao utaenda kuwa mgumu, ukizingatia ni michezo miwili. Kwa hiyo sisi na benchi yetu ya ufundi tuko vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana katika michezo yote miwili.
Nkane, hamasa imekuwa kubwa kuanzia kwa Mheshimiwa Rais, wadau pamoja na mashabiki kuelekea mechi hii. Kwenu inawapa nguvu kiasi gani hamasa ambayo iko nje ya uwanja?
Kwanza kabisa tunashukuru serikali yetu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha mchango mkubwa tangia awali mpaka sasa hivi tulipofikia. Naamini hamasa yao ni kubwa ambayo imetuwezesha na sisi kufika hapa. Lakini sisi kama wachezaji tunaamini kabisa tuna deni ya kulipa serikali, na deni pekee, namna pekee ya kulilipa ile deni kuhakikisha kwamba ubingwa unabaki hapa hapa.
Denis Nkane, mara kadhaa ukipata nafasi kwenye kikosi cha kocha Nabi, hasa ukianzia benchi, unaonekana kuwa moto sana na hatimaye kusababisha timu kupata matokeo kwa namna fulani. Unatamani hii nafasi itokee pia kwenye mchezo dhidi ya USM Alger?
Mimi kama mchezaji niko tayari kwa 100% kuhakikisha kwamba pale ambapo napata nafasi kujitoa kwa moyo wangu wote kuhakikisha kwamba naenda kupambania klabu yangu, lakini pia naenda kupambania nchi yangu kwa sababu ni sehemu ya historia ya nchi kwa ujumla.
Kocha Nabi amezungumza nini na wewe? Tunafahamu ni moja ya makocha ambao ni kama wazazi. Nini ambacho amezungumza na wewe moja kwa moja?
Kwanza kabisa ni kweli ni kama mzazi kocha Nabi, na najivunia uwepo wake, najivunia kufanya kazi naye kama mzazi, lakini pia kama mwalimu. Kikubwa yeye kama yeye huwa anatuhamasisha wachezaji kujiamini na kuhakikisha kwamba tunasikiza maelekezo yake, kile ambacho anataka basi twende tukampe uwanjani, na mara nyingi huwa anafanya hivyo na mara nyingi huwa tunamsikiliza, na ndio maana mafanikio ya timu kwa ujumla huwa tunayapata.
Uwanja ukijaa unawapa nguvu kiasi gani ukiwa uwanjani?
Sisi kama wachezaji uwanja ukijaa huwa tunaamini kwamba tuna deni au watu waliokuja hapo ni wamefuata furaha. Kwa hiyo sisi kama wachezaji huwa tunajua wajibu wetu kabisa ni kuhakikisha kwamba tunawapa furaha, kwa sababu ni watu ambao wametoka majumbani kwao, wametoka makazini kwao, wamekuja kutunga mkono. Kwa hiyo jukumu pekee ambalo sisi kama wachezaji tunalijua ni kuwapa furaha, na furaha pekee ni kuhakikisha kwamba tunawapa ushindi.
Mnatamani uwanja ujae ili mfanye hivyo?
Tunatamani sana.
Denis Nkane, wakati unaanza soka ulishawahi kuota kwamba kuna siku nitakuja kucheza mchezo mkubwa kama huu wa fainali?
Nilishawahi kuwa na ndoto kama hii miaka nyuma kidogo. Mimi nilikuwa ni muumini na mdau mkubwa wa Mbwana Samatta kwa level ambayo alikuwa amefikia katika klabu yake ya TP Mazembe. Amecheza fainali nyingi. Kwa hiyo mimi miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa naota siku moja na mimi kuja kufika katika hatua hii ya level ya klabu kucheza fainali. Kwa hiyo naamini ndoto yangu hii imekamilika, lakini itakamilika zaidi endapo tukienda kuchukua huu ubingwa.
Moja ya wachezaji wa zamani ambao wamepita Young Africans wanafananishwa sana na wewe ni Mrisho Khalfan Ngassa. Kuna neno lolote ile ambalo amezungumza na wewe?
Mimi ni kijana wake, ni mtu ambaye ananiunga mkono katika hatua zote, hata pale ambapo nipoumia. Yeye ni mtu wangu wa karibu ambaye ananishauri kila sana, kila wakati. Zuri ananiambia, baya pia ananiambia. Kwa hiyo ameniambia niendelee kutulia, niendelee kuwa mtulivu, lakini pia niendelee kufuata maelekezo ya walimu wangu kuhakikisha kwamba naenda kufanya vizuri katika michezo ambayo inakuja, lakini pia katika career yangu ya football.
Kipi cha tofauti ambacho
Nkane, msimu huu kwako umeonekana kuwa mgumu sana, na kwa namna ambavyo kikosi kilivyo ubora umeongezeka. Msimu huu haupata nafasi vile ambavyo inatakiwa kwa mchezaji. Msimu ujao unajiona kwenye nafasi ipi? Unafikiri unaweza kudebate kuingia katika kikosi cha kwanza cha timu yako?
Kwanza Kabisa mpaka nipo hapa naamini nime decide kuwa hapa ukizingatia na matakwa ya mwalimu mwenyewe. Kikubwa kilichoniweka nje ni kwa sababu ya majeruhi, lakini nimeweza kurecover vizuri. Sasa ni wajibu wangu mimi kama mchezaji kupambana. Kuelekea msimu ujao, naamini maandalizi ya msimu ujao yataanza baada ya msimu kuisha, lakini kwa sasa bado niko vizuri na hakikisha kwamba niko tayari kupambana kwa hali na mali.
Kutokuwa kwenye kikosi kwa muda mrefu, kutokuwa sehemu ya kikosi kwa muda mrefu kumekupa funzo gani?
Kikubwa imenipa funzo pale ambapo unapopata nafasi kuhakikisha kwamba unapambana ili kuhakikisha unaingia ndani ya kikosi.
Ambondo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe.
Wewe wewe.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.